Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Ahibati fillah, tukiendelea na darsa yetu ya sira ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika darsa iliyopita tulikwamia katika nukta muhimu pindi Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoingia Madina na akawa ni mwenye kushukia katika nyumba ya as-sahabi al-Jalil Abu Ayyub al-Ansari. Ahibati fillah, katika darsa yetu ya leo tutaeleza ni matatizo gani yaliyowakumba masahaba ridwanullahi alaihim walipoingia Madina. Madina ilikuwa ikijulikana kama mji wa maradhi, na watu ambao ni wenyeji waliweza kupata kinga katika mwili wao na mwili wao ukazoea maradhi hayo, kiasi cha kuwa maradhi inapokuwa ni yenye kukithiri katika Madina, wao walikuwa wakisalimika, kwa sababu mtu maradhi aina fulani ikimpata mara kwanza, mara pili, mara tatu, mwisho mwili inazoea. Lakini wale ambao walikuwa kija Madina kwa mara ya kwanza ama si wenyeji waliokuwa wakikusudia Madina, walikuwa wakipata homa, na Madina ilikuwa ikijulikana kama mji uliokuwa na homa kali. Na homa hii Aisha radhiallahu anha asema, lamma qadima Rasulullah sallallahu alayhi wasallam almadina qadimaha wa hiya awba'u ardhin min au awba'u ardi llahi min alhuma. Katika zama Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja Madina, awaambia watu kwamba Madina haiko hivi mlivyoona. Watu walikuwa hawawezi kukaa Madina, especially watu ambao walikuwa wakihamia wanashindwa. Kwa nini? Kwa sababu ya homa iliyokuwa ikiwapata. Waliokuwa pale mwili wao uliweza kuzoea, lakini wale ambao walikuwa ni wageni walikuwa wakipata mitihani na wakipata dhiki. Na asema Aisha radhiallahu anha, hakuna mji ambayo ilikuwa na maradhi kama vile ilivyokuwa Madina. Fa asaba ashabahu minha bala'un wa suqum, na masahaba ridwanullahi alaihim walipohamia mji wa Madina walipata maradhi na taabu iliyowapata katika mji huo. Na wasarafa Allahu ta'ala dhalika an nabiyihi sallallahu alayhi wasallam, asema kama ilivyokuja katika Imam al-Bukhari, maradhi hayo iliwapata masahaba kwa jumla, lakini haikumpata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Waarabu walikuwa wakipatiana nasiha na wakipatiana wasia. Unapoenda Madina ilikuwa ikijulikana kama Yathrib, walikuwa wakisema ni mji wa maradhi, lakini ukitaka maradhi ya Madina isikupate, ukiingia Madina unakuwa ni mwenye kutoa sauti ya juu kama vile anavyotoa punda mara 10, maradhi yao haitakupata. Hizi ni katika khurafat, mazingaumbwe ambao walikuwa nao Waarabu wa Yathrib. Asema ukiingia wewe toa sauti nahiq. Nahiq ni mtu kutoa sauti ya juu kama vile punda anavyotoa mara 10, woo, woo, woo. Ukifanya hivyo maradhi ya Madina haikupati. Sasa Waarabu walikuwa wakienda Madina wanapiga hiyo sauti mara 10 wakitarajia maradhi hayo haitawapata. Lakini hii ni katika khurafat, haikuwa ni mambo ya kisawa, ni mambo ambayo haingii akili. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam walipohamia Madina, hali ikawa ni nzito, na maradhi hayo iliwapata masahaba, na tutakuja tutaeleza, mpaka wengine wakatamani kurudi Makka. Kadhalika vyakula vya Madina hawakuzoea. Ali radhiallahu anhu asema, lamma qadimna almadinata asabna min thimariha, tulipofika Madina tukaanza kula matunda na vyakula vya Madina. Fajtawainaha wa asabana biha wa'kun, na tukapata maradhi na tabu kutokana na vyakula vya Madina. Mji wenyewe una shida na vyakula, watu wa nje wa Madina wakikula vyakula vya pale wanapata shida. Kadhalika hewa ikawa sasa watu homa na mafua haishi. Labda ni fasiri homa ni nini, kwa sababu nimekuja kugundua watu wa Nairobi hawajui tofauti ya homa na mafua. Mafua ni kama vile maji na makamasi inapokutoka na kohozi. Homa ni pale mwili unachemka kwa joto. Sasa naposema homa na kusudia hii mwili alhumma kwa Kiarabu, mwili kuchemka kwa sababu ya joto lililokuwa ndani ya mwili. Sasa masahaba ridwanullahi alaihim, mwili wao ukawa ukichemka kwa joto, temperatures are rising, na wakishindwa mpaka inafika wakati wanaswali kwa kukaa. Anas radhiyallahu anhu, kama ilivyokuja katika Musnad Imam Ahmad, asema qadima an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-Madina wa hiya mahamma, ilikuwa ni mji watu wanapata homa sana. Na nimesema wenyeji walikuwa hawapati homa. Kwa nini? Kwa sababu mwili wao umefanyaje? Umezoea, mwili wao umezoea. Na hii ni kawaida, mtu akienda kuishi mahali ambapo alikuwa hajawahi kuishi inakuwa ni shida. Watu waliozoea ardhi ya joto wanapokuja kuishi sehemu ya baridi wanapata shida, na watu waliokaa katika sehemu ya baridi wanapokuja sehemu za joto walikuwa wakipata shida. Nakumbuka mfano tulipokuwa Madina, wanafunzi, Madina ni mahali ambapo ni joto. Tulipokuwa tukisoma university, wanafunzi ambao wametoka sehemu za barafu, Russia, walikuwa wametoka sehemu hizo za Chechnya, Dagestan, walipokuwa wanapokuja Madina wanashindwa kuishi Madina, mpaka mtu yuko darasani joto inakuwa ni nyingi kwake, na ili hali AC iko on, anatokwa na damu kutoka pua inatiririka, mpaka mwisho wanaacha university wanarudi kwao. Sasa ni kawaida mtu anapoenda mji tofauti na vile alivyokuwa akiishi, kama sehemu ilikuwa baridi ama ilikuwa ni joto ama hali ilikuwa ni tofauti, inakuwa ni shida. Alhasil, Mtume sallam alipokuja Madina watu walizidiwa homa. Fadakhala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam almasjid wan-nasu qu'udun yusallun. Sasa siku moja baada ya msikiti kujengwa, na maradhi ya Madina iliendelea kwa muda, Mtume sallam aingia msikiti baada ya msikiti kujengwa, aona waumini wengi wanaswali ili hali wamekaa. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, salatul qa'idi nisfu salatul qa'im, swala ya mtu aliyekaa thawabu yake ni nusu ya yule aliyesimama. Watu waliposikia hivyo, Anas asema fatajashama an-nasu salat qiyaman ala ma bihim min adh-dha'fi was-suqm. Watu waliposikia hivyo walienuka, waliposikia thawabu yao inakuwa ni nusu ya swala, walishindwa kukaa, walienuka ili hali mwili wao bado wanasikia udhaifu. Tayib, ikiwa ni dharura mtu anaruhusiwa kuswali kwa kukaa, lakini mtu asiswali kwa kukaa ovyo ovyo. Homa kidogo unaswali kwa kukaa inakuwa ni shida, thawabu yako inakuwa ni nusu ya vile unavyoswali. Jikaze. Sasa hii maradhi ya Madina, chakula ni shida, mazingara ni shida, mji wenyewe una maradhi, watu wanashindwa kukaa, homa imekithiri, tena si mtu mmoja, fulani fulani fulani, mpaka Mtume sallam akiingia msikitini na watu wote wamekaa wanaswali kwa kukaa kwa ajili ya homa. Mpaka aliposema hivyo wakainuka wengine wakasimama kwa kuswali. Hii ndo ikawa ni hali, na iliendelea kwa muda mpaka baada ya Mtume sallam kukaa, kumwoa Aisha, kukaa na Aisha, bado maradhi ya Madina iko. Na kuonesha kwamba maradhi haya yaliendelea kwa muda, Aisha radhiallahu anha asema kama ilivyokuja katika Musnad Imam Ahmad na Ibn Hibban fi sahihi, Aisha radhiallahu anha asema lamma qadima Rasulullah sallallahu alayhi wasallam almadina Ishtaka ashabahu, walipokuja Mtume sallam alipoingia Madina, wenyeji wa Madina hawakupata maradhi haya kwa sababu wamezoea, mwili wao ushazoea. Lakini wale waliokuja masahaba walishindwa kustahimilia. Miongoni mwao asema Aisha radhiallahu anha, ishtaka Abu Bakar, babangu pia homa ikamshinda. Wa Amir ibn Fuhaira, na Amir ibn Fuhaira, nani anamkumbuka Amir ibn Fuhaira alikuwa ni nani? Tulimtaja Amir ibn Fuhaira mpaka nikatoa zawadi. Amir ibn Fuhaira ni sahabi ambaye yeye na Abu Bakar na Rasulullah walifanya hijra pamoja. Amir ibn Fuhaira tulitaja. Amir ibn Fuhaira radhiyallahu anhu pia akawa homa imemzidi. Bilal naye homa ikawa imemzidi. Sasa walikuwa wamekaa, asema Aisha radhiyallahu anha, fastadhanat Aisha radhiyallahu anha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi iyadatihim. Aisha sasa ni mke wa mtu, ataka kumwendea babake akamwone ni mgonjwa, akamwomba ruhusa, akasema ya Rasulullah, nipe ruhusa nikamwone babangu, nasikia homa imemzidi. Na hii ni darsa, faida mbili tunapata. Faadhina laha, Mtume akampa ruhusa, akamwambia nenda kamwone babako. Faida mbili kubwa tunapata katika hii kisa. Jambo la kwanza, mwanamke akishaolewa dhima yake inakuja kwa mume wake. Hata anapomwenda kumwona babake anaomba ruhusa. It's not automatic nimeenda kwa babangu. Faida ya pili, atakikana mume awe na huruma na mke wake. Mke wako akikwambia babangu ni mgonjwa, mamangu ni mgonjwa, ndugu yangu ni mgonjwa, amezidiwa, kuwa na huruma, mpatie ruhusa na msahalishie aweze kufika akamwone babake. Kama vile wewe ungeenda kumwona babako, na yeye pia anahitaji kumwona nani? Babake. Tayib, faadhina laha, Mtume akampa ruhusa. Faqalat li Abi Bakr, akamwambia Abu Bakr, kaifa tajiduk, wajionaje, wasikiaje? Abu Bakar radhiallahu anhu akashindwa kumjibu kwa maradhi aliyokuwa akihisi. Kisha akaanza kumwimbia mashairi akimwambia, kullu mri'in musabbahun fi ahli wal mautu adna min shiraki na'li. Asema kila mmoja atakuwa ni mwenye kuamkia na yale atakayomfikia, japokuwa yuko na familia yake. Hata kama ukiwa na familia yako, yale ambaye Mungu amekuandikia mitihani yatakupata. Walmautu adna min shiraki na'li, na mauti iko karibu na mtu kuliko kiatu chako. Kiatu umevaa, si ndio? Mauti iko karibu na wewe kuliko hiko kiatu. Paka Bilal radhiallahu anhu akaanza kutamani kurudi Makka. Maradhi ya Madina imekuwa ni shida, homa, mwili, joto, taabu, ikawa it's too much, mpaka Bilal akatamani kurudi Makka, na Makka alikuwa anateswa. Kule alipokuwa akiteswa atamani kurudi. Hiyo inakuonesha namna hali ilivyokuwa nzito. Mpaka akawa ni mwenye kuimba mashairi akitamani Makka akisema, ala laita shi'ri hal abitanna laila, asema laiti ningepata kuenda Makka hata kama ni usiku moja, nilale biwadin wa hauli idhkhirun wa jalilun, nipate kukaa katika bonde vali iliyokuwa Makka na kuna miti hii ya idhkhir na jalil iliyokuwa ni miti iliyoko imekithiri Makka. Wa hal aridanna yawman miyahu majinnatin, asema natamani leo siku moja ningeweza kupata ile maji matamu ya sehemu iliyokuwa Makka inajulikana kama Mijinna, na ile maji yake ilikuwa tamu. Wa hal yabduanna li shamatun wa tafilun, asema na ningepata kurudi Makka nikae baina jabali mbili, Shama na Tafail ni jina ya jabali mbili zilizokuwa Makka. Bilal huyu na mateso aliyopata na dhiki aliyopata Makka, lakini ametamani kurudi Makka. Madina hatuwezi kukaa. Kisha Bilal akajiuliza kwa nini mimi nimetoka Makka. Akakumbuka wale watu ambao waliwafukuza Makka.
Wale watu ambao waliomfukuza Makka ni Shaiba na Umayyah ibn Khalaf. Akaanza kuwalaani akisema, Allahumma la'an Shaiba, Allahumma la'an Umayyah ibn Khalaf kama akhrajuna min Makkah, wametutoa katika mji wetu wa Makka, ya Rabbi walaani hawa. Laana ya madhulum ikawapata. Shaiba akafa akiwa kafiri na Umayyah ibn Khalaf akafa ni viongozi wa wale ambao waliomkufuru Mwenyezi Mungu. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam asema yule ambaye haswali siku ya Kiyama atafufuliwa pamoja na Firaun na Haman na Qarun na Umayyah ibn Khalaf, huyo ambaye ana Bilal anamlaani. Maashara almuslimin, Aisha radhiallahu anha asema nilipomwona babangu hali yake vile ilivyo na dhiki, na ni muda wamekaa Makka Madina, lakini bado mwili wao umeshindwa kukubali Madina. Qalat Aisha fajitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, asema nikakuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqultu, nikasema ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, innahum la yahdhuna ma yaqiluna min shiddati alhumma. Asema ya Rasulullah, nimemwona Abubakar babangu, nimemwona Amir, nimemwona Bilal, mpaka wanatamani Makka kurudi namna hali ilivyokuwa shida. Mtume sallallahu alayhi wasallam sasa akaanza kuomba dua special ambayo ikawafaa watu wa Madina mpaka siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alayhi alipoona masahaba wanavyoteseka akaanza kumwomba Mwenyezi Mungu, na hizo dua tutazitaja. Dua ya kwanza aliomba, Allahumma habib ilaina almadina kahubbina makkata au ashad. Ewe Mola, masahaba wangu wamechukia Madina, japokuwa wamefanya hijra kwa ajili yako, lakini mtihani umekuwa mkubwa, mpaka Bilal anatamani kurudi Makka japokuwa alikuwa akiteswa. Allahumma, ewe Mola, habib ilaina almadina, ifanye sisi tuipende Madina, kahubbina Makka, kama vile tunavyopenda Makka, au ashad, au tuipende Madina zaidi ya Makka. Wasahiha, najalia mji wa Madina maradhi itoke ipatikane afya. Wabarik lana fi sa'ina, wabarik lana fi sa'iha wa muddiha, na tubarikie katika vile vyombo vipimo tunavyopimia chakula, chakula chetu kile kiwe ni yenye baraka. Unapima kikombe kimoja mathalan ngano ya watu watatu, ile ngano wanaweza kula watu wa saba. Yote ni nini? Ni baraka katika ile kipimo. Mshai kuona saa na mud? Mshai kuona mud? Hamjai kuona mud? Tawaletea kesho. Ni kipimo cha kupimia zakatul fitr, tunatumia hivyo. Inshallah kesho nitawaletea inshallah. Nilipewa na mwalimu wangu nilipokuwa nasoma Madina. Yeye alipata kutoka shekhe wake, shekhe wake alipata kutoka shekhe wake, shekhe wake alipata kutoka shekhe wake, mpaka ikarudi kwa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Na inatumiwa kupima zaka. Wajua watu wanasema zakatul fitr mchele kilo 2.5, wengine kilo 2, wengine kilo 3, lakini kile kipimo ndo sahihi. So inshallah kesho nitawaletea muone inshallah. Waswahili tunasema ni kibaba, tutaita kibaba. Haitakuwa yenu, ni yangu hiyo, hiyo sipeani. Lakini kesho nitawaletea inshallah biidhnillah. So hiyo ndo kipimo walikuwa wakitumia kupima nayo chakula, inajulikana kama mud, kibaba kwa Kiswahili tunasema ni kibaba. Au sa. Sa ni ile kibaba, yani almud mara nne. Mud mara nne ndo inakuwa ndo mchele au chakula cha mtu mmoja zakatul fitr. Tayib, wa muddiha. Sasa Mtume sallam akaombea Madina, akasema ya Rab, fanya moyo wetu tupende Madina, tupende Madina kama vile tunavyopenda Makka, au tupende Madina kuliko Makka, au ashad. Na naam, dua ya Mtume ilikubalika sallallahu alaihi wasallam. Walipenda Madina kama vile walivyopenda Makka, bali walipenda Madina kuliko wanavyoipenda Makka. Wasahiha, na naam, ile maradhi Mwenyezi Mungu aliondosha.
Wabarik lana fi sa'iha wa muddiha, na kile kipimo cha kupimia chakula tubarikie. Kuna wanafunzi ambao walikuwa wako na wake zao, nikauliza juu ya hii hadithi hii mud, asema wallahi kama ni gunia ya mchele tukipima na ile tukiteka nayo ile mchele ina last longer siku kadhaa kuliko tusipotumia kile kipimo. Ni baraka za dua za nani? Za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kesho nitawaletea insha Allah. Wanqul hummaha faj'alha biljuhfa, na hii maradhi iliyoko hapa iondoe ipeleke sehemu inayojulikana kama Juhfa. Dua ngapi? Dua nne. Rabb Allahumma, ewe Mola wetu, tufanye tuipende Madina au tuipende zaidi ya Makka. La pili, jalie kupatikana afya Madina, maradhi haya yaondoke. La tatu, tubarikie kipimo cha chakula. Japokuwa watu wamefanya hijra, watu wamekuwa ni wengi na wenye kupika chakula, wenye chakula ni wachache. Ile kipimo ikipikwa au ikibeba ikipimwa kile chakula kiasi cha kibaba iweze kutosha watu wengi. Kama ni chakula ya watu watano itoshe watu wa tisa na washibe. Kando na hayo, dua ya nne akasema wanqul hummaha faj'alha biljuhfa, na ile maradhi iliyoko Madina ipeleke sehemu inayojulikana kama Aljuhfa. Na Aljuhfa mpaka leo watu hawawezi kuishi, mtu haende kukaa pale akanywa maji ya Juhfa ila anakuwa ni mgonjwa. Dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tayib, Mtume sallallahu alayhi wasallam, naam, Juhfa iko sehemu iliyoko karibu na Makka, Rabigh ni sehemu ya Ahli Sham wanapokuja miqat, ndo miqat yao Juhfa, karibu na sehemu inayojulikana kama Rabigh, ni takriban kilomita 180 kutokana na Makka. Alhasil, hii maradhi pia Aisha radhiallahu anha yeye mwenyewe ilimpata homa hii, ilimpata, lakini haikumpata Rasulullah, haikumpata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na hikma iliyoko kwa nini haikumpata Rasulullah, wallahu a'lam, ni kwamba mtume kuja Madina na yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, anawaambia watu mimi ni mtume wa Allah, na watu waliokuwa Madina wanajua anayekuja Madina kama ni dhaifu maradhi inampata, ingefanya watu wengine wasimwamini kama ni mtume. Sasa watu wote ilimpata, Abubakar ilimpata, hata mke wake nyumbani Aisha ilimpata. Aisha radhiallahu anha siku moja, kama ilivyokuja katika Sahihi al-Bukhari, Al-Bara radhiallahu anhu asema Aisha siku moja naye ilikuwa ikizunguka ikipata watu, siku moja naye Aisha ikambwaga hiyo maradhi. Asema dakhaltu ma Abi Bakar ala ahlihi, asema siku moja nilienda kwa Abu Bakar na mke wake yuko pale kwa familia yake. Faidha Aishatun ibnatu muttaji'a qad asabatha alhumma, mara tunaona mke wa, nasema nikiingia pale namwona binti yake Aisha amelala taaban kwa sababu ya maradhi ile homa. Faraaitu abaha, nikamwona babake Abu Bakar yuqabbilu khaddaha, anambusu katika shavu, cheeks. Waqala, akimwambia kaifa anti ya bunayati, niambie binti yangu, wasikiaje, hali yako vipi? Sasa hii ndo masahaba walivyokuwa na huruma na wasichana wao. Na siri ya kulea msichana, ikiwa Mwenyezi Mungu amekupa msichana, njia kubwa ya kumlea msichana wako ni kumuonesha mapenzi na umuoneshe kwamba wampenda na umthamini. Na usipomuonesha msichana wako mapenzi kwamba wampenda na umthamini, ataoneshwa nje mapenzi. Na mwenye kumuonesha nje mapenzi anamuonesha kwa maslaha yake ambaye si nzuri. Nafikiri mnaelewa ni nini. Asema wa kaifa anti ya bunayya. Na hivi ndo walivyokuwa masahaba ridwanullah alaihim na wasichana wao, wakiwabusu, wakiwa wapole na wao. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam na Fatima binti Rasulillah ameolewa na amezaa watoto, Yuingia Fatima kwa nyumba ya Mtume, Mtume sallam yeye ndo anasimama, anainuka, anampokea Fatima na kumbusu, kisha anampisha, mimi ndo nilikuwa nimekaa hapa, njoo kaa kwa kiti changu. Anamwambia Fatima, kaa kwa kiti changu. Na hii ni sunna nzuri ambayo tutakana tutekeleze. Wasichana wako hata kama wameolewa haimaanishi umekata kamba. Wakija nyumbani kuwa kama Rasulullah, wapokee na umbusu. Wewe ndo unasimama na unamwambia, unamkalisha katika ile kiti yako special, unamwambia kaa hapa mwanangu. Hiyo inaonesha, wamuonesha msichana wako hata kama umeolewa na umeenda kwa mume wako, lakini bado mapenzi yako iko kwa roho yangu. Tayib. Kisha maradhi haya ilipozidi na Mtume sallam, Aisha imempata, Abu Bakar imempata, Bilal imempata, Amir ibn Fuhaira, na masahaba wakija wanateseka mpaka wanatamani kurudi Makka. Suluhisho iko wapi? Suluhisho ni kuomba dua. Sasa dua ya kupenda Madina, wasahaba walipenda Madina, bali walipenda zaidi ya Makka, na afya ikapatikana. Mtume sallallahu alayhi wasallam usiku moja katika Madina asema, raaitu kaanna imra'atan sauda thairata ar-ra'si kharajat min al-Madina. Asema nilionyeshwa mwanamke aliyekuwa katika hali ya giza weusi na nyele zake zimekuwa ziko very rough, imechanuka chanuka. Asema nimemuona akitoka Madina kama ambaye anafukuzwa na akielekea sehemu ya Juhfa, na akielekea sehemu ya Juhfa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajua dua yake imekubalika. Ile taswira ya yule mgonjwa, yule mwanamke ilikuwa ni nani? Ni yule mwanamke mgonjwa. Mahala shahid ni kwamba maradhi hiyo ndo siku ilitoka Madina na haikurudi tena. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Mwenyezi Mungu ameilinda Madina kutokana na taun, maradhi ambayo yenye kuangamiza na kuenea na kuua watu. Hizi ni maradhi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu alilinda. Maradhi hiyo ilipotoka, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaongeza dua. Dua gani aliomba? Kama ilivyokuja katika Musnad Imam Ahmad, qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu akaomba dua hii asema, Allahumma inna Ibrahima khalilaka wa abdaka wa nabiyika da'aka li ahli Makkah wa ana Muhammad sallallahu alayhi wasallam abduka wa nabiyuka wa rasuluka ad'uka li ahli al-Madina mithla ma da'aka bihi Ibrahima li ahli Makkah nad'uka an tubarik lahum fi sa'ihim wa muddihim wa thimarihim Allahumma habbib ilayna al-Madina kama habbabta ilayna Makkah waj'al ma biha min waba'in bikhum Allahumma inni qad harramtu ma bayna labatayha kama hurrimat ala lisani Ibrahim al-haram. Nabillahi Ibrahim aliombea Makkah, na mji wa Madina ilikuwa si mji ambaye inajulikana wala ikithaminiwa. Madina ilipata cheo baada ya Mtume kuifanyia hijra sallallahu alaihi wasallam. Bibarakati hijrati, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kumwomba. Maradhi ilipoondoka akasema, Allahumma, ewe Mola, inna Ibrahima khalilak wa abdaka wa nabiyik. Ibrahim ni rafiki yako, khalil, rafiki yako wa karibu. Maana khalil ni rafiki wa karibu, na Ibrahim ni khalil wa Mwenyezi Mungu, ni rafiki wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, Allah alimfanya Ibrahim kuwa rafiki yake wa karibu. Akasema, Allahumma inna Ibrahima khalilak, Ibrahim ni rafiki wako wa karibu, wa abdak, na pia ni mja wako, wa nabiyak, na ni mtume wako, wadaaka li ahli Makkah, na alipoenda Makka hali ilikuwa ni mbaya, akawaombea watu wa Makka. Wa ana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mimi ni Muhammad, abduk, ni mja wako, wa nabiyuk, ni mtume wako, wa rasuluk, ni mtume aliyetumilizwa.
Ad'uka li ahli almadina, na mimi nakuomba ya Allah ukubali dua yangu kwa watu wa Madina. Mithla ma da'aka bihi Ibrahima li ahli Makka, kama vile ulivyoikubali na kuipokea dua ya Ibrahim, na mimi nakuomba ya Rab ikubali dua yangu kama vile ulivyokubali dua ya Ibrahim. Nad'uka, sema ya Rabbi nakuomba, an tubarika lahum fi sa'ihim wa muddihim wa thimarihim, nakuomba ya Rab wabarikie watu katika vibaba au kibaba, mud sa' ni kubwa kidogo, wa thimariha, na vyakula vao vya Madina. Na naam, matunda ya Madina na tende zake hakuna mfano wake, kiasi cha kuwa tende ya Madina ya Ajwa iliyokuwa katika Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man tasabbaha bi sab'i tamarati al-ajwa, mwenye kuamka asubuhi akawa ni mwenye kula tende saba min thimari al-Madina, Mwenyezi Mungu atamlinda, waqahu Allah, Mwenyezi Mungu atamlinda min summin au sihrin, Mwenyezi Mungu atamlinda kutokana na sumu na kutokana na sihr. Ikiwa mtu atamfanyia sihir siku hiyo haitampata, na ikiwa mtu atamtilia sumu kwa chakula haitaingia. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam akaomba misaiha wa muddiha wa thimariha, kisha akasema Allahumma habib ilaina almadina kama hababta ilaina Makka, ya Rabbi tujalie tupende Madina kama vile unavyopenda Makka. Waj'al ma biha min waba'in bikhum, tukuomba ya Rabb maradhi iliyokuwa pale ipeleke sehemu ya Khum inayojulikana kama Juhfa. Allahumma, kisha Mtume akasema inni qad haramtu ma baina labitaiha, mimi nimeweza kuharamisha ma baina labataiha, kuna sehemu jabali mbili iliyoko baina Madina, it's between two big mountains. Kama hurrimat ala lisani Ibrahim alharam, kama vile Nabillahi Ibrahim alivyoiharamisha haram. Kwa nini imeitwa haram al-Makki na haram al-Madani? Kwa sababu kuna vitu huruhusiwi kufanya katika Makka na Madina, mambo ambayo unaruhusiwa nje ya Makka na Madina. Alharam hii au haram inakuja sana sana hutumiwa kwa lafdhi ya vitu ambavyo kabla hapo ulikuwa ukiruhusiwa. Mathalan katika swala tunaita takbiratul ihram, takbira ya kwanza. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo ambayo ni halali kabla swala, lakini baada hiyo takbira kuna mambo ni haramu. Mathalan, huruhusiwi kuzungumza, huruhusiwi kula, huruhusiwi kutembea, lakini kabla hiyo takbiratul ihram ulikuwa unaweza. Kwa nini ile nguo mbili za kufanya tawaf na sa'i ukienda umra au haji inaitwa ihram? Kwa sababu zile nguo mbili kuna mambo ulikuwa unaruhusiwa kabla hujavaa, lakini pindi ukishaingia katika hali ya ihram, ukishavaa hizo nguo mbili na ushatia nia ukasema labbaik allahumma umra, labbaik allahumma hajja, kuna mambo ambayo yalikuwa ni halal. Mathalan, wewe kumwendea mke wako, wewe kupaka marashi, kukata kucha, lakini ukishavaa hiyo ihram na ukishatia nia ukasema labbaik allahumma labbaik, basi huruhusiwi kukata kucha, huruhusiwi kunyoa nyele, huruhusiwi kustarehe na mke wako, huruhusiwi kupaka manukato, marashi, huruhusiwi. Sasa kadhalika alharam almadani walharam almakki, kuna vitu unaruhusiwa nje ya Makka na Madina, lakini ukiwa ndani ya Makka na Madina hauruhusiwi. Tapatia mfano mbili. Mfano ya kwanza ni as-said, kuwinda. Kuna baadhi ya wanyama ukiona nyama zao wanasema ni tamu. Mathalan, ukienda sehemu za Northeastern Kenya kuna wanyama hujulikana kama dik-dik. Ukiona hiyo dik-dik wanasema uiwai, uchinje. Lakini huyo mnyama ukimwona ukimpata ndani ya Makka na Madina huwezi kugusa. Sasa masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa wakiona gazelles, walikuwa wakiona wanyama wanawawinda, lakini wakishaingia Makka au Madina walikuwa hawezi kuguswa. Sijui kama tumeelewana. Katika ahkamu ya pili, mfano mtataja mfano mbili kwa sababu ya wakati. Mfano wa pili, katika Makka na Madina ukiona pesa mahali au mali waweza kuokota ukasema hii ni ya nani, ni ya nani, lakini ukiwa Makka na Madina huruhusiwi, unaiacha hapo hapo. Hii ni katika ahkam khas ya Makka na Madina. Nafikiri tumeelewa, ndio maana ikaitwa haram al-Makki na haram al-Madani. Hasa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kama vile ulivyomjalia Nabillahi Ibrahim ukamkubalia Makka iwe haram, mnyama anaingia pale hawezi kuwindwa, mali iliyokuwa pale huwezi kuokota.
Kadhalika na mimi nasema hukumu hii iwe special kwa mji wangu wa Madina. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam Mwenyezi Mungu akamkubalia dua hiyo. Nafikiri tumefahamiana, sio? Tayib. Kuna darsa moja ambayo tupata katika hii kisa ya hijra na masahaba ridwanullahi alaihim wakipata tabu na mitihani. Darsi ya kwanza ambayo tunapata, ambayo ni moja tu nitataja kwa sababu ya wakati, ni kwamba hijra ni ibada moja muhimu sana, na ni ibada ambayo Mwenyezi Mungu anapenda. Na mtu kufanya jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ukifanya kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu haimaanishi hautapatikana na mtihani. Watu wengi hufikiria ukifanya kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu basi mtihani haitakuja. Mtihani ipo. Masahaba walitoka Makka wakaenda Madina, wakaacha mali yao, wakaacha nyumba zao, biashara yao, nchi yao, wakaenda mahali hawana familia, wakaenda mahali hakuna vyakula, kuna maradhi, mitihani, wanasaidiwa na muhajirin. Baada ya mtu kuwa milionea anakuja pale anasaidiwa na al-Ansar, lakini bado wakapata mitihani na homa. Hii ni darsa kwangu na kwenu. Ukifanya kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu haimaanishi hautaonjwa, bado utaonjwa. Na ukiacha kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu haimaanishi hautaonjwa, bado utaonjwa. Mathalan, ukijenga msikiti kwa ajili ya Mwenyezi Mungu haimaanishi hautapata mtihani. Hiyo hiyo msikiti itakuwa ni mtihani kwako. Mara imamu anakusumbua, mara mtu anaharibu choo, unaambia leo tutengeneza msikiti, fanya hivi. Na wewe wasema, nilitengeneza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, why is it like this? Haimaanishi ukiacha kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu basi ndio itakuwa imeisha. Waweza kuwa unafanya muamala wa riba, ukaamua kuacha, kisha utaona baada hapo biashara yako inakuwa haiendi vizuri. Sasa wewe washangaa, nimeacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa nini mambo haiendi? Haimaanishi ukiacha kitu kwa ajili ya Allah kwamba hakuna mtihani. Haimaanishi ukifanya kitu kwa ajili ya Allah kwamba hakuna mtihani. Hilo ulipofanya kwa ajili ya Allah utafanywa mtihani hapo hapo. Mwenyezi Mungu asemaje? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim. Ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Yani watu wanafikiri wakisema sisi ni waumini, hii haramu tumeacha kwa ajili ya Allah, wanafikiri hawataonjwa, bado utaonjwa. Watu wanafikiri mimi nitafanya hii khairi kwa ajili ya Allah, wakifanya hiyo khairi wanafikiri hakutakuja mtihani katika hilo jambo, bado mtihani itakuja. Kwa nini mtihani? Walaqad fatanna alladhina min qablihim, Mwenyezi Mungu asema wale ambao walikuwa kabla nyinyi walisema wao ni waumini na walifanya khairi kwa ajili yangu na walioacha shari kwa ajili yangu, tuliwapatia mtihani. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin. Mwenyezi Mungu asema nitafanya ijulikane ni nani alikuwa mkweli kwa hijra yake na ni nani ambaye alikuwa ni muongo. Sasa ukifanya khairi haimaanishi is the end of the road. Hiyo hiyo khairi utaonjwa mpaka Mwenyezi Mungu atafanya ijulikane, were you true about it, hiyo khairi. Ukiacha shari Mwenyezi Mungu atakuonja, atakuangalia, je, hiyo shari ulipoacha ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maashara almuslimin, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaongeza dua nyingine, akasema kama ilivyokuja katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim, Allahumma ij'al bil madinati dhi'fay ma ja'alta bi Makkah min al-baraka. Ya Rab, nakuomba baraka iliyokuwa katika Makka na baraka iliyokuwa katika Madina, fanya baraka iliyokuwa katika Madina mara mbili ya ile iliyokuwa Makka, na mji wa Madina ikawa ni mji wa baraka. Ahibati fillah, tueleze yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye kuombea Madina. Je, ni khairi gani alikumbana nayo Madina?
Mwenyezi Mungu aliitolea jina nzuri. Katika majina ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliitolea kama ilivyokuja katika Sahihi al-Bukhari, hadithi ya Jabir ibn Samura radhiyallahu anhu fi Sahihi Muslim afwan, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala inna Allah ta'ala samma bil Madina Taba. Mwenyezi Mungu ameita Madina Taba. Taba ni kile kilichokuwa nzuri, the beautiful one. Taba, the nice one, kilichokuwa kizuri. Na pia Mwenyezi Mungu aliita Al-Madina kwa sababu aliitaja katika Qur'ani, kama vile Mwenyezi Mungu alivyotaja katika Qur'ani akaita Madina, la illam yantahi almunafiquna min ahli almadinati, kama ilivyokuja katika suratul Ahzab, la illam yantahi almunafiquna walladhina fi qulubihim maradun walmurjifuna bil madinati lanughriyannaka bihim thumma la yujawirunaka fiha illa qalila, mpaka mwisho wa aya. Tayib, kama ilivyokuja katika suratul Munafiqun, yaquluna la in raja'na ila al-madinati. Sasa Madina pia imetajwa katika Qur'ani, lakini Mwenyezi Mungu ameitolea jina nzuri akaita Taba. Mtume sallallahu alayhi wasallam pia akaita Tayyiba, Tayyiba, akaita Tayyiba kama ilivyokuja katika hadithi ya Jabir ibn Samura fi mukhraj fi at-Tayalisi fi musnadi qala kanu yusammuna al-madinata Yathrib fasammaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Tayyiba. Sasa kuna Taba, kuna Tayyiba na kuna al-Madina. Sijui kama mshasikia hii nyimbo watoto wakiimba ya Taiba ya Taiba, sijui mmesikia hiyo. Basi ndo hii jina ya Taiba. Taib, Yathrib ni jina ambayo ilikuwa kabla hapo, lakini Mtume alitukataza tusiite Madina Yathrib, kama ilivyokuja Mtume sallam awalan sama hadhihi Taba, aliita hadhihi Taba, na pia ni Tayyiba, na Taba, Taiba na Almadina. Katika majina ambayo Mtume sallam ametukataza ni tuite Yathrib. Qala sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika hadithi al-Bara ibn Azib fi Musnad Imam Ahmad, wa in kana fi sanadihi dha'f, asema man samma al-madinata Yathrib falyastaghfirillah, hiya taba hiya tayyiba hiya taba. Asema Mtume sallam, mmoja wenu asiite Madina Yathrib, akisema hivyo aseme astaghfirullah, lakini hadith ni dhaif. Lakini majina mazuri ni Taiba, Taba, al-Madina. Yathrib, kwa nini Mtume hakupenda Yathrib? Kwa sababu Yathrib ina maana mbaya. Maana yake huwa at-tawbikh wal malama. Maana Yathrib at-tawbikh, kumkemea mtu na mji wa lawama. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yakrah hadha asma al-mustaqbaha, majina mabaya Mtume alikuwa hapendi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akipeka, wakana sallallahu alayhi wasallam yuhibbu al-ism al-hasan, alikuwa akipenda majina mazuri. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anapokuja sahabi amesilimu, akiona jina lake ni mbaya anambadilishia. We nani? Abdul Uzza. Naambia la, we Abdullah. Kama mtu jina lake ina maana nzuri alikuwa akiwaachia. Hata ndugu zetu ambao wanaosilimu tufate sunna ya Mtume. Kama jina yake haina maana mbaya tunamwachia kama yupenda, lakini kama jina yake ina maana mbaya tunamwambia badilisha. Kuna watu wengine majina zao wanaitwa Taabu, wanaitwa Shida. Sasa hizi majina tunabadilisha kwa sababu ya maana mbaya. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema juu ya Madina. Tutazungumzia juu ya umuhimu wa Madina kwa dakika chache zilizobakia. Qala sallallahu alayhi wasallam, umirtu biqaryatin ta'kulu alqura, asema nimeamrishwa niyefanya hijra katika mji ambayo hiyo mji itakuwa ni yenye kuteka nyara miji mingine. Yaquluna Yathrib, wanaita Yathrib, wa hiya almadina, na mji huu ni Madina. Na mtu muovu haizi kubakia Madina, Madina itamfukuza. Qala sallallahu alayhi wasallam, tanfi an-nasa kama yanfi al-kiru khabath al-hadid. Madina Mtu akiwa ni muovu haizi kubakia katika Madina, Madina itamfukuza. Asema Mtume sallam, itatoa watu kama vile chuma unavyoitoa katika ardhi, kama vile dhahabu unaichoma ili utoe ile uchafu ibakie dhahabu piwa. Kadhalika Madina, yule mtu aliyekuja na ni mtu muovu, mchafu, mbaya, Madina itamfukuza. Na katika umuhimu wa Madina, Mtume sallallahu alayhi wasallam, Al-Imam Ibn Kathir asema waqad sharufat al-madinatu bihijratihi sallallahu alayhi wasallam, Madina imepata cheo kwa sababu hijra ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. But before Madina, before the hijra, Madina was nothing. Ilikuwa Yathrib, ilikuwa ni mji wa homa, balaa, mpaka unafika pale wengine wanadanganya usipate na homa ukohoe mara ngapi? Mara 10. Walikuwa wakidanganya na kohoa mara 10. Katika mambo ambayo umuhimu wa Madina, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema Imam Ibn Kathir, baada Mtume kufanya hijra, waqad sharufat almadinatu bihijratihi sallallahu alayhi wasallam ilayha wasarat kahfan liawliya llah, Madina ikawa ni sehemu ambapo marafiki wa Mwenyezi Mungu, wali min awliya llah, anakimbilia Madina, anataka kuishi Madina. Wa ibadihi as-salihin, na mwenye kutaka kufanya mema anakimbilia Madina. Wa maqilan wa hisnan mani'an lilmuslimin, na mahali mtu anapotaka kulinda imani yake anakimbilia Madina. Wa dara hudan lilalamin, na ikawa ndo mahali ambapo waumini na ulimwengu wote wamepata hidaya. Mtume alipokaa Madina, da'wa ikaanza kwenda nje, nuru ya da'wa inayotoka Madina ndo ikafika dunia nzima. Mtume sallam akazungumza juu ya Madina. Qala sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wasallam inna al-imana la ya'rizu ila al-madinati kama ta'rizu al-hayyatu ila juhriha. Hii ni katika miongoni mwa faida ya Madina. Iman inakuwa ni yenye kukusanyika katika Madina pindi watu wote wanapokimbia shari, lakini imani inakusanyika Madina, kama vile nyoka anapopata shida anakimbia katika shimo yake ajilinde pale. Na mtu yoyote ambaye imani yake iko dhaifu, akienda Madina akitoka si yule mtu aliyeingia, imani yake itakuwa imepanda juu. Sasa imani imeizunguka Madina na inakuwa ni yenye kuhifadhika kama vile nyoka anapohifadhika akiingia katika shimo yake. Ulama wanasema, Al-Imam Al-Hafidh Ibn Hajar fi Fath al-Bari, ay annaha kama tanshiru al-hayyatu fi juhriha fi talabi ma ta'ishu bihi fa idha ra'aha shay'un raja'at ila juhriha, kadhalika al-iman intashara fi al-madina wa kullu mu'min lahu min nafsihi sa'iqun ila al-madina limahabbatihi fi an-nabi sallallahu alayhi wasallam fayashmalu dhalika jami'u al-azmina. Asema na mtu yoyote imani yake ikikuwa dhaifu, anajaribu kuwa Mwislamu mzuri, imani yake imekuwa chini, anajaribu kuwa mu'min wa kisawasawa, aende Madina. Akienda Madina atakuwa ni tofauti na yule mtu aliyeingia. Na naam, mimi sijui watu wamekuja umra ama haji wakakuja ziara Madina, ila unapata kila mtu ana raha, sivyo Sheikh? Madina is another experience, hutaona mfano wake. Tumuomba Allah tujalie tupate kwenda Madina. Ahibati fillah, watu wa Madina ni watu ambao Allah anawapenda. Watu wa Madina ni watu ambao Allah anawapenda, na mwenye kuwaudhi watu wa Madina basi mtu huyu amelaaniwa, kama ilivyokuja katika hadith, qala sallallahu alayhi wasallam, man arada ahla almadinati bisu, man arada ahla almadinati bisu adhabahu Allahu kama yadhubu almilhu fil ma, mwenye kutaka kuwaudhi watu wa Madina, Mwenyezi Mungu atammaliza kama vile chumvi inavyomalizika ukiweka ndani ya maji, mtu atamalizika. Na haijulikani mtu yeyote aliyetaka kuwaudhi watu wa Madina ila aliangamia.
katika tarehe. Na mwenye kuwatesa watu wa Madina na kuwashtua, na yeye pia akhira atapata mtihani. Qala sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika hadithi ya As-Sa'ib ibn Khallad alladhi akhrajahu Ahmad fi musnadi, qala sallallahu alayhi wasallam, man akhafa ahla al-Madina akhafahu Allahu azza wa jalla, mwenye kuwashtua na kuwaogopesha na kuwatesa watu wa Madina, na yeye Mwenyezi Mungu atamshtua na kumtesa. Mtu asiwakaribie watu wa Madina na kuwaudhi. Kisha akasema wa alayhi la'natullah wal malaika wan nasi ajma'in, mwenye kuwaudhi watu wa Madina ana laana ya Allah na malaika wake na watu wote. La yaqbalu Allahu minhu yawm alqiyamati sarfan wala adla, na akikuja siku ya kiyama huyo ambaye ameudhi watu wa Madina, Mwenyezi Mungu hakubali amali zake, waliyadhu billah. Miongoni mwa sababu ya mtu siku ya kiyama ameswali, amefunga na arudishiwa kwa uso wake ni mtu kuwasumbua watu wa Madina. Ahibati fillah, mwenye kufa katika Madina yuko katika khairi. Qala sallallahu alayhi wasallam, man istata'a minkum an yamuta fil madinati falyamut, man istata'a minkum an yamuta bil madinati falyamut bil madina fa inni ashfa'u liman mata biha, sallallahu alayhi wasallam. Yeyote kati yenu ambaye ana fursa ya kwenda Madina akaishi pale mpaka akafa, basi mtu kama huyu achukue fursa hiyo, kwa sababu yule atakayekufa katika Madina mimi nitawatetea siku ya Kiyama, sallallahu alayhi wasallam. Wa huwa shafi'ul mushaffa, ni mwenye kufanya shafaa na shafaa yake inakubalika. Ahibati fillah, ndio maana Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu siku moja aliota kwamba atakufa kama shahid. Alipoona kama atakufa kama shahid, akawa yasema Umar bin Khattab radhiyallahu anhu katika dua yake, mimi najua nitakufa kama shahid, lakini nataka kukufia ndani ya Madina. Sasa watu wamwambia, wewe unataka shahada na uendi jihad hish na wataka kufa Madina, chagua moja, zote mbili hupati. Akasema, Allahumma rzuqni shahadatan fi sabilik waj'al mauti fi baladi rasulika sallallahu alaihi wasallam. Na naam, akapata shahada. Alipokuwa akiswalisha msikitini salat al-fajr, akaja Abu Lu'lu al-Majusi akamdunga kisu ili hali yaswalisha salat al-fajr, na ile kisu ilikuwa na ncha mbili, akamdunga kwa tumbo, akaingiza kwa upande mwingine, akaingiza upande mwingine, na akatoa matumbo ya Umar bin Khattab radhiallahu anhu. Akipelekwa nyumbani akashindwa kuswalisha, akamchukua Abdurrahman bin Auf amalize kuswalisha, akazimia. Akipata fahamu, kitu cha kwanza uliza, watu wamemaliza kuswali alfajiri? That's the first question he asked. Kisha baada hapo akaletewa maziwa. Alipokunywa ile maziwa, ile maziwa ikatoka kwa tumbo ikiwa vile vile, akajua kwamba yuafa. Yule daktari akamwambia Umar, wewe leo hautamaliza, toa wasia. Akatoa wasia Umar, akafa katika Madina ile hali ni shahidi. Na as-salihin pia wanafanya bidii wakufe katika Madina. Tamalizia kwa hii kisa. Mmoja katika mashekhe ajulikana kama Sheikh Abu Bakar al-Jazair rahmatullahi alayhi, amekufa juzi juzi 2018, na alitoka Algeria, Aljazair, na alikufa akiwa na umri wa miaka 97. 97, na alikuwa akijulikana kwa ibada zake na da'wa yake. Na namshukuru Mwenyezi Mungu nilibahatika kukaa chini yake, na amefundisha. Alikuwa mwalimu katika, kama vile ninavyokaa kwa kiti nafundisha darsa, yeye alikuwa kwa msikiti wa Mtume sallam anafundisha darsa for 60 years. Amekufa juzi juzi 2018. Na Sheikh alikuwa hataki kutoka Madina, alikuwa sema mimi nataka kufia Madina. Mtu yote akitaka kumwona ananiambia njoo. Akimaliza haj na umra, ni kwenda haj na umra mbio anakimbia Madina ili mauti simfikie kwingine, imfikie Madina. Akafundisha msikiti wa Mtume kwa miaka 60, 60 years. Na huu Sheikh tulimuona, tukakaa chini yake, tukafaidika. Na huu Sheikh alikuwa akijulikana kwa khairi, na umri wake amekufa akiwa 97 years. Tukumbuka katika khairi na swala za sunna na uswali, sisi tunasema tuswali raka 12 za sunna, sio?
Amezeeka, amesema nimedhoofika, sasa naweza kuswali rakaa za sunna 70 peke yake kwa siku. Asema I can only pray 70, nimedhoofika, nimekuwa mtu mzee. Lakini alikuwa akiswali zaidi ya hapo rakaa za sunna. Sisi tunasema tuswali rakaa 12 za sunna, sio? Yeye alikuwa akiswali miaka 70. Kabla hapo alikuwa akiswali zaidi ya 100. Huyu ni Sheikh Abubakar Al-Jazair. Na naam, after 97 years, 60 years amebakia ndani ya Madina, hataki kutoka. Mtu yote akimtaka hata hakurudi nchini kwake. Sasema sitaki mauti nipate huko. Akabakia katika Madina. Siku ya Jumanne, Wednesday, akaswaliwa ndani ya msikiti wa Mtume, akazikwa mahali masahaba walipozikwa ridwanullahi alayhi. Alifata hii hadith, man istata'a minkum an yamuta fil madinati falyamut bil madina, yoyote kati yenu ambaye akipata fursa kuishi Madina akufie ndani ya Madina, basi akufie ndani ya Madina. Fa inni shafi'u lahum yawm al-qiyamah. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema atakayefanya bidii na mimi siku ya kiyama nitamtetea mbele ya Allah, nitasema ya Rab, usimuingize motoni. Sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallam kukaa Madina haikuchukua muda, akamuoa Aisha radhiallahu anha, na Aisha akaolewa akiwa na miaka 9. Aliposwa akiwa miaka 6, lakini Mtume alimchukua nyumbani kwake akiwa na miaka 9. Je, msichana anaweza kuolewa akiwa na miaka 9? Na kwa nini Mtume alimuoa msichana mdogo? Na Aisha je, alikuwa anaishi vipi na Mtume? Hii ndio darasa yetu ya kesho. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arzuqna ziyarata bil madina, Allahumma arzuqna ziyarata bil madina, Allahumma arzuqna ziyarata fil madina. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Inshallah sote tutakwenda Madina inshallah. Barakallah.